Maisha ya Simba Sports Club yanaendelea vizuri kabisa.
Kwamba zile ni propaganda tu za watu ambao wana mipango yao.
Inawezekana ikawa kweli, inawezekana isiwe kweli. Lisemwalo lipo na panapofuka moshi ndio kwenye moto. Kwa inawezekana.
Semaji, kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wa kesho ulisema unatamani kuona watu 1000 kwa ajili ya ushangiliaji wakitia hamasa kubwa kwa wachezaji wakiwa wanacheza ndani ya uwanja. Je, umefanikiwa na kesho mashabiki na wengine tunatarajia kuona kikundi?
Ya, tumeandaa crew kubwa sana ya ushangiliaji ambayo naamini kwanza kesho kwa mara ya kwanza tutakuwa na magoma makubwa 6 kwa ajili ya watu kupiga na kucheza pale uwanjani. Alafu goma letu, kikundi chetu cha hamasa kitakuwa pale kwa ajili ya kuhanikiza. Kwa hiyo taratibu tunaanza kutengeneza huo mifumo walau tufikie ule ubora waliokuwa nao wenzetu wa Arabu kwenye eneo la kushangilia.
Inatosha semaji.
Maliza.
Ahmed,
Tumemaliza.
Rabaik.
umeona vijana wanakupungia mkono.
Ndugu zangu, ndugu zetu hawa Ahli Tripoli sisi wala hatuna mashaka nao. Kuwafunga tutawafunga insha Allah, na hapa tunawachekea tu, lakini tutawafunga vizuri tu.
Kwamba hiyo ya kinafiki.
Kwa unampungia mkono ni yule ni kinafiki yule.
Tunawachekea, tunajuana vizuri.
Lakini semaji, ukiona kama wana mashaka kwa kile walichokifanya kwenye mchezo wa kwanza.
Ya, kusema kweli wameingiwa ubaridi sana, lakini nafikiri hawajasoma ama hawajafuatilia historia nzuri tuliyokuwa nayo Simba Sports Club. Laiti kama wangeipata historia nzuri tuliyokuwa nayo Simba Sports Club, hasa kwenye eneo la ushabiki, hata wasingepata gharama ya kukodi mabouncer. Katika eneo ambalo Watanzania tumebarikiwa ni eneo hili la amani. Hawa shughuli yao imeisha, tutawakaanga vibaya mno, hawatakaa waamini katika maisha yao.
Wanaondoka.
Tutawafanyia ubaya ubwela wa dakika 90, hawa watalia machozi ya nani? Machozi ya damu. Tumewaandalia dozi ambayo hawajawahi kuiona kwenye maisha yao. Kwa hiyo laiti kama wangefanya homework yao, wakaijua historia nzuri ya Simba kwenye masuala ya amani, historia ya Tanzania, wala wasingepata shida ambayo wameipata. Na kimsingi wamejitengenezea hofu wao wenyewe, lakini nadhani mpaka sasa watakuwa wameshapata picha halisi ni nchi ya aina gani wameingia na ni timu ya aina gani wanakwenda kucheza nayo. Wamefika airport hawajakuwa disturbed hata kidogo. Leo wamekuja Benjamin Mkapa, wamefanya mazoezi, hakuna shida yoyote. Lakini jana wamekwenda KMC, imagine wamesafiri kutoka Posta walikofikia mpaka KMC Mwenge, wamefanya mazoezi, hakuna bugdha yoyote wala shida yoyote njiani. Manake ni kwamba wako sehemu salama sana. Sasa sisi huku nje huwaga hatuna shida na mtu. Unyama wetu, ukatili wetu, umafia wetu na ubaya ubwela wetu watauona pale uwanjani kwenye dakika 90. Ndio watamuona namna ambavyo Abdulrazak Hamza ametolewa moyo wa binadamu, amewekewa moyo wa Simba. Watamuona Che Malone Fondoh ametolewa ule uso wa kibinadamu, amewekewa uso wa mnyama Simba. Watamuona Yusuf Kagoma ametolewa miguu ya binadamu, amewekewa miguu ya Simba minne. Ndio watamuona vizuri kabisa Leonel Ateba ametolewa roho ya kibinadamu ya kawaida, amewekewa roho ya Simba. Kesho ndio wataona unyama halisi wa Simba Sports Club ndani ya dakika 90. Utaona wachezaji wa Simba kwa mfano kama Joshua Mutale akihema, akitoa pumzi, atoi pumzi ya kibinadamu, anatoa pumzi ya Simba. Ushamsikia Simba akiwa ana roar. Kuroro ni Kiswahili chake nini?
Kunguruma.
Kunguruma. Sasa wachezaji wa Simba milio watakokuwa wanatoa mle uwanjani ni milio ya Simba anayewinda. Kesho watashangaa vibaya mno.
Utaniumiza semaji.
Pole sana, pole sana, usikae karibu yangu. Kwa hiyo kimsingi Kesho ndo wataona maajabu makubwa. Yaani kesho wataona wanacheza na mnyama Simba dakika 90. Lazima tuwafanye vibaya Benjamin Mkapa. Mnyama anataka kwenda hatua ya makundi. Hatunaga ubinadamu kabisa kwenye maeneo hayo.
Ahmed, katika mechi tatu ambazo mmecheza na Waarabu, mechi ya kwanza mliweza kupoteza dhidi ya Raja Casablanca, ya pili mkatoa sare dhidi ya Al Ahly katika michuano ya AFL. Huyu Mwarabu mnakwenda kumfanya kitu cha namna gani haswa hapo kesho?
Umechagua Waarabu wa kuwahadithia. Lakini tumeshamfanya vibaya Wydad Casablanca hapa. Sijui umeelewa eh? Kimsingi ni kwamba kwanza lazima tutambue kitu kimoja ndugu zangu. Na hii acha nishushe sauti kidogo. Ndugu zangu, hii mechi ni ngumu vibaya mno. Hii mechi ni ngumu
Sana.
Ashakabuga. Hii mechi ni hatari mama. Hii mechi ni ngumu kweli kweli. Bwana wamejipanga sana sana. Unaona zile vurugu walizofanya kwao ni kwa sababu wamefadhaika kwamba pamoja na yote ambayo tumeyafanya, Simba wamewezaje kupata sare hapa uwanjani kwetu?
Nyumbani.
Sijui alifikiri sisi uhamiaji.
Walisi
Sisi uhamiaji. Wa Zanzibar waliofunga nje ndani. Sisi ni Simba Sports Club, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na katika michuano ya kombe la shirikisho, hii ni muhimu sana waandishi mkaliandika hili. Katika michuano ya kombe la shirikisho, sisi ni timu ya 3 kwa ubora michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club. Kwa ubora msimu huu Simba Sports Club.
Nikae mbali semaji.
Sijui mmeelewa eh? Katika timu bora za kombe la shirikisho msimu huu, Simba ni timu ya 3 kwa ubora. Na katika michuano ya CAF kwa ujumla wake wote, Simba ni timu ya 7. Kwa sio timu ya kawaida kawaida hii Simba Sports Club. Msiichukulie poa poa nyinyi hii timu. Tanzania ina bahati kubwa mno kuwa na Simba Sports Club. Kwa mechi ya kesho ni ngumu na wana Simba wasichukulie poa, lakini namna pekee ya kushinda mechi ya kesho ni wana Simba kuja uwanjani kesho. Hakuna mchawi mwingine, ni mwana Simba kuja uwanjani kesho. Mechi ni saa 10 kamili. Muda kama huu Mwarabu anakuwa analia kilio cha mbwa koko katikati ya uwanja. Tumeshamfanya vibaya. Tumalize
Semaji
Semaji tumalize.
na mgeni wangu.
Ateba tumeona kwenye mechi ya kirafiki amefunga. Je, tutarajie kuona kwamba kesho washabiki watarajie kumuona akitupia tena kwenye mechi ya mashindano ya CAF?
Hebu imagine Ateba anafunga goli la kwanza kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo tutaruka kushangilia. Simba ina raha. Ateba tumemsajili kwa ajili ya michuano hii. Ateba ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa, na insha Allah kesho ataanza kuonesha makeki yake. Lakini hatumpi mzigo mkubwa Ateba peke yake. Tunawaachia wachezaji wote wa Simba kazi ya kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi ya kucheza kesho, kazi yake ya kwanza ni kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na kesho biidhnillah mnyama anaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe zuri kweli kweli.
Sio la luza.
Ahmed Ally, labda tulimalize na hili hapa. Katika ardhi ya Tanzania wawakilishi ni wawili tu, anazungumzia mnyama Simba katika michuano ya kombe la shirikisho na Young Africans. Una chochote labda cha kuwaombea wapinzani wako, pengine labda kwenye kuipeperusha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania?
Bendera ya timu ya taifa ya Tanzania inapeperushwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Bendera?
Umeelewa? Usinchimbe. Usinchimbe tafadhali.
Bendera?
Usinchimbe.
Kwa hiyo hakuna chochote cha kuombea.
Kwa kweli sina. Nisiwe mnaa.
Lolote leo akuti.
Lolote liwakute hasa baya.
Asa?
Baya.
Ikitokea wamefuzu na nyie mmetolewa, unafikiri itakuwaje upande wenu?
Tema mate chini kwanza. Tema mate chini kwanza.
Semaji maidha na kigomba cha faida.
Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunawahitaji sana kesho. Wana Simba kesho hautakiwi kubaki nyumbani kwa namna yoyote ile. Na kama ukibaki nyumbani labda uwe na dharura ngumu na kubwa kweli kweli. Lakini kama huna sababu yoyote ya msingi, Njoo Benjamin Mkapa kesho mwana Simba. Shilingi 3,000 inakushindwaje mwana Simba mbele ya Simba yako? Njoo Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca ni timu kubwa sana, lakini haipo katika michuano ya kimataifa. Unafikiri yani shabiki wa Wydad anatamani kiasi gani angekuwa shabiki wa Simba, yani apate mtoko wa kwenda kuiona timu yake ikishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hatutakiwi kuichukulia poa hii nafasi. Ni nafasi kubwa, ni nafasi adhimu. Mwana Simba, hakikisha unashiriki kwenye tukio hili kubwa. Yani mwana Simba, hasa mbaba au mama ambaye ni mzima tu wa afya, ujisikie aibu kesho unagombania remote na watoto kesho. Weka sinema zetu, kuna mpira. Ujisikie noma mwenyewe tu mwana Simba, yani mwenyewe tu. Watoto waache nyumbani, wazee waache nyumbani, wewe ambaye uko timamu sawa sawa, walipie watoto kifurushi chao. Wewe njoo Benjamin Mkapa, njoo ungane na askari wenzio kwenye mapambano. Noma mzee, mtoto anataka kuangalia katuni, dada anataka kuangalia sinema zetu, wewe unataka kuangalia boli, mnaanza vita pale. Haiwezekani baba.
Haiwezekani.
Njoo kwenye mapambano Benjamin Mkapa. Na kitu kimoja cha msingi cha kusisitiza, chura hafundishi kuogelea, lakini kuna wakati unamkumbusha kwamba hatupaswi kufanya vitendo vyovyote visivyokuwa vya kiungano. Sisi yetu ni maneno tu.